Mtazamaji, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo. SUMATRA tumekuja kukuonyesha ni kitu gani ambacho tunafanya, na hii ni katika kutekeleza kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Na sisi ndio kama hivi tuko kazini kukuonyesha ni kitu gani wenzetu wa SUMATRA wanakifanya. Na leo tuko makao makuu. Lengo ni kujibu maswali ya watazamaji ambayo wamekuwa wakituuliza. Na miongoni mwa maswali ambayo tumeyapata na yakaonekana kugusa eneo kubwa sana ni je, abiria anayetumia usafiri wa nchi kavu, hii inamaanisha kwenye upande huu wa mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani, na pia mabasi haya ya ndani ya daladala, anapokuwa ameachwa au basi linapokuwa limeharibika, tunashuhudia na tulishakufanya vipindi na nyie mkaona, abiria wengi wanakuwa wametelekezwa wasijue nini cha kufanya. Sasa leo katika kipindi chetu, kwa upekee wa kutazama haya, tumeamua tumtambulishe Mama Tumaini Silaa ambaye yeye ni mkurugenzi wa huduma za sheria hapa SUMATRA, na yeye atakwenda kwanza kabisa kuanza kutujibu swali hili la inapotokea abiria amepanda basi likawa bovu au amekatwa tiketi basi alikuja, yanapotokea mambo kama haya, je, abiria wafanye nini? Na hapa Mama Tumaini Silaa ambaye ni mkurugenzi wa huduma za sheria anaanza kwa kutazama swali hili. Mimi naitwa Jerry Muro, kwa niaba ya Salum Pazi ambaye yeye ni msimamizi wa vipindi hivi, wote kwa pamoja tunakaribisha tuanze sote. Karibuni sana.
Ni kweli kabisa hayo malalamiko yapo, tena ni mengi, na SUMATRA tumetengeneza kanuni kwa ajili ya kuangalia kwamba wasafirishaji wanahakikisha kwamba hawabugudhi abiria na abiria wanapata huduma ambayo inastahili. Kwa hiyo pale ambapo inatokea kwamba abiria pengine ameachwa na basi na alikuwa kituoni, basi linawajibika kumlipa yule abiria alipwe nauli yake. Lakini sasa pale ambapo wakati mwingine, kwa mfano malalamiko mengi yamekuwa kwamba ukiangalia kwa mfano pale Ubungo, unakuta mtu amekata ticket, lakini amekata ticket basi halipo. Kwa muda mwingi unakuta mtu analalamika kwamba mimi nimekatiwa ticket lakini basi halijaja, na wale wenye mabasi wanasema basi linakuja sasa hivi, linakuja sasa hivi. Sasa kwa ajili hiyo kanuni za SUMATRA zinaeleza kabisa kwamba pale ambapo mtu atakata tiketi na kwa mfano basi nitakiwa kuondoka muda fulani na alijaja, basi pale kama kutakuwa na maelezo kwamba pengine hilo gari ni bovu, atakuwa ametoa maelezo na atapewa masaa mawili ya kuhakikisha kwamba analitengeneza au anahakikisha kwamba usafiri unapatikana ili msafiri aweze kusafiri. Vinginevyo ana mambo mawili ya kufanya. Moja, arudishe nauli nzima yote, lakini ya pili atoe usafiri mwingine mbadala. Hiyo ndo option iliyoko. Na pale ambapo ataweka watu kituoni zaidi ya masaa mawili, huwa tunawataka wahakikishe kwamba wanampa chakula, na hata ikizidi zaidi ya hapo, kama itabidi itakuwa ni muda mrefu, anatakiwa hata wakati mwingine atoe hela ya malazi. Sasa kuna wakati mwingine unakuta mabasi hasa ya mikoani, mtu anaondoa basi bovu, limeenda muda fulani, limeharibika barabarani. Sasa pale ambapo basi kama hilo linaharibika, amepewa masaa mawili ya kutengeneza basi. Baada ya hapo, kama basi lake litakuwa halijatengenezeka, naye amepewa namna mbili za kufanya. Aidha arudishe nauli, au pili ahakikishe kwamba ameleta basi jingine la kusafirisha abiria waweze kufika sehemu ambazo wanaenda. Usafiri wa mijini na kwenyewe tuna taratibu pia. Kanuni zetu zinasema kwamba kwa usafiri wa mijini pale ambapo basi litaharibika, mwenye basi anatakiwa ndani ya dakika 10 awe ametoa basi jingine, wasafiri waweze kuendelea na safari. Vinginevyo basi lake kama halitengenezeki, atoe nauli ambayo watu walilipa, yani kwa maana ya kwamba arudishe nauli ili watu waweze kuendelea na safari. Kwa hiyo sheria zilizopo kwa kweli zinaangalia sana wasafiri, kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri salama na wanasafiri katika muda ambao wamepanga. Hilo nalo lipo kwenye kanuni zetu.
Mtazamaji, umeweza kumsikia Mama Tumaini Silaa akizungumza na haswa kujibu swali la kwanza ambalo tulianza nalo, swali ambalo watazamaji wengi wamekuwa wakituandikia na kutuambia abiria anapoachwa kwenye mabasi hawajali, safari zinavyovunjwa zinavunjwa kiolela, na saa nyingine huenda basi hata lisitokee, iwe mabasi yanayokwenda mikoani na nchi jirani, lakini pia uwe usafiri wa ndani, mfano daladala zetu zinapoharibika, naona mnatolewa tu hivi. Lakini umeweza kumsikia na kwa kiasi kikubwa atakuwa amejibu swali lenu ipasavyo. Bado tuko na Mama Silaa na bado tunatazama mambo yanayohusu idara ya huduma za sheria. Na sasa ningependa tutazame, watu wengi wamekuwa wakiuliza nini tofauti kati ya SUMATRA na wakala na taasisi nyingine za serikali. Na swali hili watu walioulizwa walijielekeza sana kwenye masuala ya bodi, kanuni, taratibu na sheria zinazosimamia SUMATRA. Sasa nikaona nimpe fursa pia Mama Tumaini Silaa aweze pia kulifafanua na hili, na atakueleza utofauti uko wapi, na hata katika utekelezaji wa majukumu yao, muingiliano pamoja na changamoto ambazo tumekuwa tukiziona kutokana na maswali ambayo tunapewa hapa nako yanakwenda kujibiwa kinagaubaga. Bado tuko na mkurugenzi wa huduma za sheria Mama Tumaini Silaa, na hapa anakuja kujibu swali linalotazama utofauti wa SUMATRA na taasisi nyingine na mamlaka nyingine. Bado tuko na wewe. Kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo.
Ni kweli kuna tofauti kati ya mamlaka ya udhibiti na wakala za serikali. Kimojawapo kikubwa ambacho kinaleta tofauti hii ni kwenye hata uanzishwaji. Mamlaka za udhibiti kwa mfano SUMATRA, EWURA, TCRA, TCAA, kila mamlaka inaanzishwa kwa sheria yake yenyewe. Wakala kwa upande mwingine zinaanzishwa na sheria moja ambayo kila wakala wa serikali anayeanzishwa anaanzishwa kwa sheria moja tu ambayo ni sheria inaitwa ya wakala za serikali. Tofauti ya pili ipo kwenye muundo na ipo kwenye majukumu. Kwa mamlaka za udhibiti, kwa mfano SUMATRA, yenyewe muundo wake ni kwamba imetengenezwa hivyo kwamba sheria inaipa bodi ya SUMATRA mamlaka ya kuwa ndio bodi ambayo inasimamia shughuli zote za mamlaka. Kwa hiyo bodi inasimamia bajeti, inaidhinisha bajeti, inaidhinisha taratibu na miongozo mbalimbali ndani ya SUMATRA. Kanuni anaidhinisha waziri. Lakini kwa upande mwingine pia bodi inaweza ikatoa maamuzi kama ya mahakama, kwa sababu maamuzi yanayotolewa na mamlaka za udhibiti ni kama ya kimahakama na yanakuwa na nguvu ya mahakama, kwa maana ya kwamba kama hayatabishaniwa hukumu yake ni kama hukumu ya mahakama kuu. Kwa hiyo ni kwamba unakuta kwenye mamlaka za udhibiti zina nguvu sana. Sasa unapokuja kwa upande wa pili kwenye wakala, kwa mfano wakala za serikali tunazozijua, ni kwamba hizi wakala zinakuwa zimeanzishwa kama kitengo peke yake chini ya wizara fulani. Na lengo ni nini? Lengo ni kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma kwenye huduma kwa jamii. Kwa mfano inaweza kuwa ni kwenye ujenzi wa barabara, inaweza ikawa ni kwenye mambo ya vizazi na vifo na masuala kama haya. Bodi za wakala ni bodi za kumshauri waziri. Kwa upande wa pili, bodi za mamlaka za udhibiti kama ya SUMATRA ni bodi yenye maamuzi ya masuala yote yanayohusiana na shirika linalohusika au mamlaka inayohusika. Hiyo ndio tofauti kubwa sana kwenye tunapoongea kuhusu wakala na mamlaka za udhibiti.
Kwenye mamlaka za udhibiti, bodi inakuwa imepewa jukumu kubwa sana la kusimamia mamlaka zenyewe. Kwa mfano, bodi ya SUMATRA imepewa mamlaka makubwa sana na sheria ya SUMATRA yenyewe katika kusimamia SUMATRA. Wito ambao tunapenda kutoa kwa wadau wetu, kwanza wadau tunao watumiaji, lakini pia tunao watoa huduma. Kwa watumiaji tungependa sana wajifunze na waelewe kanuni mbalimbali za SUMATRA. Tunazo kanuni nyingi na hizo kanuni ziko kwa Kiswahili. Kwa hiyo tumejitahidi kwamba kwa vile ziko kwa Kiswahili mtu anaweza kusoma na kuelewa. Lakini pia ni vizuri kwa sababu kwenye zile kanuni ndo ambako kuna haki zao. Kama ambavyo nimeeleza tu kwa uchache, haki nyingi ziko kwenye kanuni. Kwa hiyo mtu atakapoweza kupata hizo kanuni na kuzisoma, atajua haki yake. So kila wakati anakuwa ananyanyasika au atafute polisi na nini, lakini unapokuwa unajua haki zako na wewe pia unaweza kujitetea wakati ambapo unakuwa kwenye mahali ambapo unahitaji kujitetea mwenyewe. Wito ninaotoa ni kwamba watafute kanuni za SUMATRA wazisome, lakini sio kila mmoja anaweza akapata hizo kanuni. Tuna namba za bure ambazo mtu akipiga hizo namba hahitaji kulipia gharama. Kwa hiyo apige kwa hizo namba atapata maelezo. Kama kuna maswali apige, atajibiwa. Kama ni kitu chochote, hata kero kwa maana hiyo, atumie hizo namba atasaidiwa.
Na mtazamaji, Waswahili walisema wakati ni ukuta na ukishindana nao unaweza ukajuta. Lakini itoshe kukwambia kwamba leo tumeweza kujibu sehemu ya maswali makubwa ambayo wananchi wamekuwa wakituandikia na kutuuliza kupitia anwani zetu ambazo unaziona kwenye runinga yako. Na leo tulikuwa naye mkurugenzi wa huduma za sheria Mama Tumaini Silaa, na ameweza kutueleza mambo mbalimbali. Lakini kubwa ambalo ningependa ni kuache nalo kwa siku ya leo, na hasa kwa wewe ambaye umejiunga nasi hivi punde tu, moja ya mambo ambayo tumeyajadili na kuyamulika kwa undani zaidi ni suala la abiria kutelekezwa, abiria kuachwa vituoni, magari yanapoharibika, panakuwa hakuna kitu chochote ambacho abiria wanakuwa wanafanyiwa. Lakini majibu yametoka kutoka kwa mkurugenzi wa sheria, huduma za sheria, na amejibu na akasema kwamba endapo mabasi yanayofanya safari za koani na nchi jirani yatakuwa yamepata tatizo liwe la kiubovu, tatizo la kiufundi, lakini endapo patakuwa pana matatizo pia abiria kupewa tiketi sio, sheria inaelekeza ndani ya masaa mawili abiria wao wamepewa basi lingine, na kama hili halikufanyika basi sheria itachukua mkondo wake. Lakini pia kwa wanaotumia huduma za usafiri wa ndani ya mji, kwa mfano umechukua daladala au kifodi pale Arusha au Mbeya, kinachofanya safari zake kinatoka Kibaha kwenda Ubungo, inatoka Uyole kwenda Mbarali kwenda Mbalizi. Endapo nako patakuwa na tatizo la gari, sheria na Mama Silaa ametuelekeza kwamba ndani ya muda usiopungua dakika 10 lazima abiria awe amepatiwa usafiri mwingine au kupewa suluhisho lingine ndani ya muda huo wa dakika 10. Na haya ndiyo mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakiulizwa sana na watazamaji wetu, na sisi tumeanza safari ya kuyajibu, na tutakuwa tunapopata muda tunakuja hewani tunayajibu, tunakwenda mbele. Lengo ni kukuonyesha SUMATRA wamekurahisishiaje mwananchi katika kufanya safari zako, ziwe za kutumia basi barabarani, kutumia reli na kutumia maji. Hawa ndio wanaohusika katika kuhakikisha wanakupa wakati mzuri wa wewe kutumia huduma hizi.
Ili huduma hizi ziweze kukuletea maendeleo, maendeleo ambayo rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuwa akiyasema na kuyapigia chapuo. Sisi kazi yetu ni kuwaonyesha kwamba hapa tumefanya hivi na tumefikia hapa, na ndio lengo haswa la mfululizo wa vipindi hivi. Kwa niaba ya msimamizi wa vipindi hivi Bwana Salum Pazi, mimi naitwa Jerry